Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanganiano, siku hizi wananiita Mkemia. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, mwisho ina moja pale. Bana, ni kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali za kimichezo, burudani na kupiga story na mastaa mbalimbali. Leo nimetembea maeneo fulani hivi na nimekutana na moja kati ya star wa kitambo sana sana ambaye ameyafanya makubwa kwenye tasnia ya Bongo Movie. Hapa namzungumzia Anko Beni, unaweza kumuita pia Anko Selengo. Selengo si ndio? Yeah, kwanza asalamu alaykum bwana Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Uko salama?
Heri wa afya.
Maisha yanakwenda?
Good life.
Sawa, kwa mtu ambaye hakufahamu, mimi nakufahamu kama Beni, lakini pia nakufahamu kama Anko Selengo. Kwa mtu ambaye hakufahamu jina lako, lakini pia wewe ni mzaliwa hasa wa wapi na Dar es Salaam una muda gani mpaka toka ufike?
Mimi naitwa Abdul Ahmad Salum. Almaarufu kabisa ndio jina ambalo wazazi wangu walibarikiwa kunibariki wakati natoka kwenye tumbo la mzazi Bi Asmin Rajab Atia, akanifyatua kitu kinachoitwa Abdul Ahmad Salum. Ya, mimi nimezaliwa hapa hapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Ila kabila kuu kabisa ambalo lipo katika famili la ukoo wetu ni Wamakua. Ya, na wamechanganyika kabisa kanda ya kusini kusini huko. Yes, kwa hiyo ukitaka kunitambua vizuri, huo ndo nusu ya asili yangu. Nimezaliwa Dar es Salaam hapa miaka hiyo ya nyuma kitambo kidogo. Ila tunaishi ya, na makazi yangu makuu ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Uko kwenye game ya Bongo Movie kwa muda mrefu sana sana sana. Toka uanze kuwa na kwenye game yako ya Bongo Movie, mimi nataka kufahamu sasa ukaribu wako na baadhi ya watu ambao mnafanya nao kazi upoje, wasanii wako, wasanii wenzako?
Niseme tu kwa ukaribu wa wasanii wenzangu niko nao vizuri. Vizuri sana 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 zaidi ya sana, kwa sababu ukitaka kunifuatilia mimi kwa ufupi sina tofauti na msanii yeyote katika industry, na sipendi kwanza kuwa na tofauti na msanii mwenzangu yeyote, kwa sababu bila wao sio mimi. Yeah. Kwa hiyo fani yetu inahitaji sana kushirikiana mimi. Yes.
Wasanii wa Bongo Movie wanaishi nje ya maisha yao halisi, wanaishi sana maisha ya Instagram. Hili unalizungumziaje?
Nisiseme tu wasanii wa movie, asilimia watu wengi mastaa huwa wanapenda kuishi sana katika mitandao. Kwa hiyo hiyo ni utamaduni wa binadamu ama asili ya binadamu mwenyewe alivyojiwekea. Anaamini hicho alichokiamini ndio maana akifanya. So kwangu mimi tofauti na hivyo, ingawa pia nipo katika mitandao. Yes.
Sawa, kabla hujaingia kwenye tasnia ya movie, najua ulikuwa una maisha nyuma. Mimi nataka kufahamu, kabla hujaingia kwenye movie ulikuwa unajishughulisha na kitu gani na ni challenge gani ambayo ulikuwa unaipata kwenye hicho kitu ambacho ulikuwa unajishughulisha nacho?
Mimi nje ya movie professional yangu mimi ni fundi wa masuala magari. So nje na hapo huwa nadili sana na issues za ofisi za magari, magereji, nipo huko. Yes. So challenge ninazozipata ilikuwa kipindi hicho kabla sija, kwa sababu sasa hivi nafanya kama sifanyi. Challenges zilikuwepo nyingi tu kwa sababu hamna kazi isiyokosa challenge. Yeah, kwa hiyo challenge zipo na uwezi ukatoka hatua moja mbele bila kukutana na challenge. Zilikuwa za kawaida tu. Yeah man.
Sawa, turudi nyuma kidogo kwenye maisha yako halisi ambayo unaishi wewe na familia yako na nini, tukiachiana wewe kuwa na familia, lakini naamini wewe ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni jiji ambalo lina mambo mengi sana. Wakati upo kwenye maisha ya kawaida ya ujana, ule ujana mbichi mbichi, tukio gani ambalo lishawahi kukukuta wewe huwezi kulisahau kwenye maisha yako?
Mengi. Mengi kwa sababu kama ulivyosema ujana una mambo mengi, ujana una vitu vingi, na enzi zetu sisi za ujana zilikuwa, siwezi kusema enzi zetu sisi kwa sababu mpaka sasa hivi maisha yapo. Mabifu bifu ilikuwa kipindi cha makempu kempu nini. Ya sasa hivi kempu zipo lakini sio kama kipindi cha ujana wetu sisi wa makempu kempu.
Zipo lakini sio sana.
So ishawahi kutokea issue moja wakati nipo kwenye Miss Camp ile, ya nilikuwa jaji pale. Baada hapo nilikuwa na Swebe nakumbuka siku hiyo kipindi hicho. Baada hapo Sisi ndio tulikuwa majaji wakuu, tukamteua Miss Camp mmoja wa jaji fulani, ilikuwa kanda ya Magomeni, amini. Da, watoto wa wapi huko Kamaindi kishenzi, mabisho wale ndio wameweka majaji wamewachagua sijui nini na kikanuka kishenzi. Lakini ndio ilikuwa story yangu ambayo kwamba siwezi kuisahau kwa sababu nilivunja videvu vibaya sana. Yaani niligonga videvu vibaya sana, alafu ndio ilikuwa history, yani tangu kipindi cha, alafu nilikutana na bahati mbaya kwa sababu nilikutana na vyama vizito, lakini mwanamume ni mwanamume tu, tulivuka hatua mama.
Ulipigana sana. Sawa, tuje kwenye familia. Una mke na watoto?
Mimi ni baba watoto wawili. Ya Mariam na Hafidh. Yes.
Ah, kumbe ni baba bwana. Wanao wanakuchukuliaje kwa mambo ambayo unayafanya huko kwenye tasnia ya Bongo Movie? Wao wanapata athari gani kupitia baba yao na umaarufu ambao wapo nao, aidha wanapoenda kutembea sehemu nyingine ama shuleni?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu babao sikujieka ni mtu ambaye wa tofauti, kwa hiyo ndo hata watoto wangu huwa naelimisha katika maisha ya kuwa kama binadamu wa kawaida ambaye unaweza kumheshimu mtu yote, kumpa respect kila mtu na kuwa na maadili ya Kitanzania kama Watanzania tunavyoishi. Mimi ndio tunapenda kuishi hivyo. Na ukiishi ndani ya maadili ya Kitanzania nafikiri hakuna kitu ambacho utaweza kikakushinda makaa tofauti, kwa sababu Watanzania tunajijua tabia zetu, nature yetu tunaijua Tanzania. So ukijitia unatoka sana nje ya Tanzania, cha mtema kuni utakiona, lakini ukiishi katika nature ya Kibantu, Wabantu tuna tamaduni zetu, tuna mila zetu hivi.
Hivi kuna wakati watoto wako nao wanakuambia baba, hebu tufanyie kama vile ambavyo unaigiza, kwa mfano ulivyocheza kama Uncle Selengo. Yaani ni mazingira fulani hivi ya uncle kweli, kwa sababu watu tunajua uncle ni mtu mcheshi mcheshi sana. Watoto waga wanakusumbuaga kwenye hilo.
Kifupi mimi mwenyewe ni mcheshi na anytime napenda tu kufurahi, lakini kuna muda ambaye inabidi kwamba ukae focus maisha, uangalie vitu vingine, lazima uwe mtu mwingine tofauti na yule unakuwa anytime kwenye TV. Sio kwamba eti unavyoonekana kwenye TV basi ndio unatakiwa kila muda uwe hivyo, sababu yule unaomcheza na mimi ni watu wawili tofauti. Yeah, yule nampresent mtu mwingine na mimi nikiwepo na kuwa mtu mwingine tofauti. So inapofikia wakati mimi napenda kufurahi na napenda sana utani na watoto. Napenda sana muda mwingi kuangalia, kushare na watoto vitu vingi sana, kwa sababu bila watoto hamna enjoy. So yeah, huwaga nikiwa na muda wa kukaa nyumbani huwaga nafanya vitu ambavyo wenyewe wanapenda. Wanapenda muda fulani nifanye hivyo, na kuna muda wenyewe wanapenda muda huu, mzee hataki hivyo vitu, muda huu yuko hivi, yuko hivi. Wenyewe wana target zangu wenyewe wanazijua pale, wanazisoma.
Masta wengi wamekuwa wakiwaweka watoto wao kwenye mitandao ya kijamii. Vipi wewe watoto wako hatuwaoni kwenye mitandao ya kijamii, na unafikiri kuna faida gani ya kuwaweka watoto kwenye mitandao na kuna hasara gani za kuwaweka watoto kwenye mitandao?
Niseme faida zipo na pia hasara zipo. Kwangu mimi ndio maana nasema mimi ukifuatilia katika mtandao wangu ambao natumia utaona watoto wangu, utamwona Mariam, utamwona Hafiz pia utamwona, lakini sipendi sana kumweka hivyo kwa sababu yule ni mtoto haelewi chochote na ajui nini ambacho ni athari yake kitakuja ama ni faida kwake kitakuja. So hiyo ni akili ya mzazi mwenyewe kumtrain yule mtoto katika jinsi unavyoenda kumweka katika mitandao. Unamweka kwa lipi? Yani kuna mtarget kwa lengo lipi? Sio kila kitu tu wewe fulani kafanya na wewe unafanya, fulani kafanya na wewe wakaa mkia bwana. Hatuko hivyo.
Unatamani kuona mtoto wako akiwa anabezi sana kwenye mitandao, labda atakapokuwa amevuka umri wa utoto, sasa ni mtu mzima, na akiwa anabezi, wewe binafsi kama baba unataka adili kwenye engo gani?
Akubezi kwenye mitandao sio kama natamani. Unajua kila kitu mitandao ndo maisha ambayo yapo sasa hivi katika sayari ya sasa hivi tunapokwenda mbele, bila mitandao huwezi uka move up. So inategemea huo mtandao unaingia kwenda kuutumia kwa lengo lipi ama kwa njia zipi. Lakini unatumia katika malengo ambayo naona kabisa kwa Keni ina focus nzuri. Nice. Yeah, lakini nikishagundua ama kuona kwamba lengo lake, unajua kila kitu anatumia, kila mtu anatumia mtandao kwa wapo wanatumia kwa malengo yenye faida na wapo wanatumia kwa ajili tu ya kutaka hivyo. So mimi sipingani na mitandao.
Sawa, nikutoe kwenye mitandao ya kijamii nikulete kwenye kazi ambayo unaifanya ambayo ndio imekupa jina. Tunakumbuka ulikuwa unafanya kazi na marehemu Kanumba, na baada ya kufariki marehemu Kanumba watu wengi wakasema bwana Beni ndio mwisho wake, lakini still bado tunamuona Beni yuko strong na kazi zinaendelea kufanyika na bado tunamuona. Hii kwa upande wako unaizungumziaje kwanza?
Mimi ni Beni na Kanumba alikuwa ni Kanumba. Sisi ni watu wawili tofauti. Yule ni Kanumba, Mungu amlaze mahali pema, na mimi ni Beni. Kwa hiyo tulikutana katika fani. Hakuna alosema kwamba eti huyu ndo kamchukua bwana na hivi, wote tulikutana kwenye fani. Na napokutana katika fani kama wacheza mpira hivi, kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Kila mtu anapambania namba kwa uwezo wake. So tulipambania namba pamoja, tukafanya kazi pamoja. Katika hatima Mwenyezi Mungu alivyomchukua, basi na mimi nikabaki na namba yangu kuplay katika nafasi yangu. Mimi ni hivyo. Kwa hiyo bado napambana na namba yangu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba eti namba 1 goalkeeper hamna, mimi siwezi kuwa beki tena kwa sababu kipa hamna. Kwa hiyo nitaendelea kulinda goli hata kama kipa hamna. Tutaangalia kocha atafanyaje, Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kauli ya Kanumba amekufa na Bongo Movie yake imekuwa ni kauli ambayo inasambaa sana kwenye vichwa vya Watanzania wengi na watu wengi. Unafikiri ni kwa nini watu mara nyingi wamekuwa wakilizungumza hili badala ya kuona Kanumba amefariki, lakini pia mpo nyinyi ambao tunaona mnafanya kazi? Unafikiri kwa nini watu wamekuwa wakizungumza hivi?
Niseme kwa kitu kimoja kwamba Kanumba kufa na Bongo Movie, unajua mazoea. Watanzania tuna kitu kimoja, mazoea na kutokuaminiana, na tunaamini pia pale penye ukweli. Unajua sasa hivi tumeelimika kidogo na tunaelewa. So kwenye kizuri Tanzania ataongea hata kama tuna unafiki ndani yake, hata kama tukiongea, unajua tuna kitu hicho kwamba hatuwezi kuongea sana kwenye kitu kizuri, ila kwenye kibaya ndio tuko lazi kuongea hadi ulimi uone unapoishia kule mwishoni kwake. Tukija kuzungumzia katika swala hilo la Bongo Movie, Kanumba kuondoka na Bongo Movie yake, tunaweza tukasema kwa kipindi kile, kwa wakati ule ilikuwa ni kweli, kwa sababu ukiangalia hata katika performance na uwezo tuliokuwa tukicheza na marehemu Steve, stories zilivyokuwa zikitulia, locations zilivyokuwa, tulikuwa tukurupuki,
Kwa mnafanya kazi.
tulikuwa tunafanya kazi. Na ndio maana unaambiwa unapofanya kazi lazima utakula tu, ama uwezi kufanya kazi tegemea tu kukutia moto muda wote. Unaelewa? Kwa Kanumba alifanya kazi. Akuishi kwa yani hakuanza kujiangalia. Unajua unapofanya kazi usianze kujiangalia kwamba eti mimi naonekana vipi alafu ndo nije nini. Yule alikuwa anafanya kazi kwa kujitoa kweli. Sasa ukifanya kazi kwa kujitoa, matunda yake utayaona. Na ukifanya kazi ni fashion, utabaki kuwa fashion. So Watanzania walimwamini Kanumba kwa sababu alijitoa katika industry ya uigizaji na alifanya kweli, sio maneno. Ndio maana walikubaliana na hilo. So asilimia Bongo Movie wengi wengine tulikuwepo tunapenda sana kuongea na tunapenda sana ni fashion, kusema kwamba kesho nifanye hichi, nirushe mtandaoni, nifanye kuliko kazi. Sio hivyo, ni Watanzania wengi tunapenda nature hiyo. Hivyo.
Sawa, wewe ni mtu ambaye ulikuwa karibu sana na marehemu Kanumba, Mwenyezi Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi. Watu ambao walikuwa hawamfahamu Kanumba, binafsi yako kuna wakati unamisi marehemu Kanumba?
Yeah.
Yaani uko kwenye scene unasema, yaani hii scene angekaa Kanumba hapa ningeua.
Yeah.
Pole sana. Tuje kwenye Kanumba amemwacha mama ambaye mama pia ni mjane sasa hivi. Una mawasiliano na mama Kanumba?
100 kwa 100.
Mama amekuwa akilalamika sana na kuzungumza kwamba kuna baadhi ya watu wasanii ambao walishafanya kazi na Kanumba hawamthamini wala hawampi ile thamani kama mama ambaye alikuwa na mtoto ambaye ni superstar na aliwasaidia watu wengi sana. Hili unalizungumziaje Beni? Wewe umesema 100% uko bega kwa bega, bega kwa bega na mama. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Siwezi kulizungumzia sana na siwezi nikamzungumzia mtu kwa maana kuwa usitegemee kwamba kila unaomsaidia akakusaidia. Na sisi ni binadamu unajua. Na kila binadamu ana nyongo yake na tabia yake jinsi anavyopata ama anavyokosa. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa lawama kwa mtu yeyote kwa sababu kila binadamu ana focus zake katika ulimwengu huu. Na leo wewe unafanya kazi, inaweza kuna bosi anakulipa wewe mshahara. Wewe unaweza ukaijua familia yake ya bosi ukasema kaenda kumsaidia bosi na nini na nini. Hivyo vitu vingine haviwezekaniki. Lakini kwamba pia kama una imani hiyo unaweza ukumsaidia pia hata kama bosi yako anakulipa mshahara. So ni binadamu, kwa hiyo binadamu ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo huwezi ukazungumzia sana kitu kama hicho.